E bwana, jana ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, mwaka ambao sidhani kama Watanzania wanaweza wakausahau, ama tarehe na mwezi ambao sidhani kama Watanzania wengi wanaweza kuusahau. Niweze kusema kwamba happy birthday Mzee Majuto, happy birthday King Majuto. Kutokea mwezi wa 8 tarehe 8 2018 ndio mwaka ambao tuliweza kumpoteza mpendwa wetu King Majuto ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Ameweza kutufurahisha wengi na watu wengi tumeendelea kumjua na kumpenda kutokana na kazi yake kubwa ambayo ameweza kuifanya. Na tuangalie kabisa full back ya Mzee Majuto kuanzia alipotoka mpaka hapo ambako alipokumbwa na umauti. Wengi tulimfahamu Mzee Majuto kuanzia miaka ya 1997, 98 na kuendelea. Kwa sisi ambao tuliopata bahati ya kuweza kumfahamu Mzee Majuto, naweza nikasema tulianza kumjua Majuto tokea anaanza kuchekesha katika CD, kanda za kaseti ambazo ni zile kanda ndogo zinazotumika kwa kaseti kwenye yale maredio yetu ya zamani. Alikuwa akichekesha kupitia audio kwenye maredio. Tulikuwa tukipita tunamsikia katika mitaani, mitaa mbalimbali, watu wengi walikuwa wakipenda kukusanyika na kusikiliza kile ambacho Mzee Majuto akiwa anakifanya. Teknolojia ilivyozidi kuongezeka na miaka ilivyozidi kuendelea, tulimwona tena Mzee Majuto akikua naye katika sanaa yake kutoka katika swala zima la kuchekesha kupitia audio, akaja moja kwa moja katika TV, akaanza kuonekana katika zile kanda kubwa za TV zile ambazo tunazifahamu, na teknolojia ikazidi kukua tena, akaonekana katika CD, ambako katika mfumo wa CD alifanya filamu kali sana alizoshirikishwa, lakini nyingine pia zilikuwa za kwake mwenyewe. Nikukumbushe tu moja ya filamu ambazo ameweza kuzifanya. Ilikuwa ni filamu akiwa na JB na Kwenda kwa Mwanangu. Ilikuwa ni filamu kali sana ambako Majuto alionekana kwenda kutoka kijijini moja kwa moja mpaka mjini kwenda kumtafuta mtoto. Hatimaye akafanikiwa kumpata mtoto ambaye si wa kwake, lakini alikuwa akitumia jina kama la kwake. Alafu mtoto yule alikuwa ni JB, na JB alitumia fursa hiyo kukaa na Majuto. La mwisho wa siku alivyokuja kugundua kwamba sio babake mzazi, basi moja kwa moja ikabidi amtafutie babake mzazi. Mwisho wa siku akaweza kumpata. Hiyo ilikuwa ni filamu moja kali sana ambayo watu wengi walipenda, na pengine vile vizazi vya mwaka ule wengi walianzia kumjua Majuto pale. Lakini kuna filamu nyingine kali hapo nyuma ambazo ziliweza kumtambulisha kama Fundi Gereji, Mzee wa Chabo. Ni filamu ambazo ziliweza kumtambulisha sana Mzee Majuto, lakini umaarufu wake alitoka nao mbali sana tokea alivyotoka mpaka hapa alivyofika. Lakini pia kupitia filamu hizo hizo Mzee Majuto alifahamika, aliweza kufahamiana na watu wengi na wasanii wengi ambao waliibuka katika vizazi vile. Kila mtu alitamani kufanya filamu na Mzee Majuto. Ukiangalia Irene Uwoya alibahatika kufanya filamu na Mzee Majuto, lakini pia ukimwangalia mtu kama Shalo Millionaire alibahatika kufanya filamu na Mzee Majuto. Lakini Shalo Millionaire pamoja na Mzee Majuto walikuwa na upatina mzuri sana mpaka kufikia wakati kutengeneza tangazo ambalo kibinafsi yangu mimi lilikuwa tangazo la dunia na watu wengi walilipenda kutokea pale. Na mpaka sasa hivi RIP, Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha katika mahala ambako kesho na kesho kutwa sisi nasi tutaenda tutaangalia ya kwetu yale ambayo tumeyafanya. Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi King Majuto. Lakini tokea hapo King Majuto akafahamika zaidi na dunia ikamjua mpaka kucheza nje kwenda kufanya matamasha ya kuchekesha. Wazungu wengi walimpenda sana Majuto na kuvutiwa kile ambacho Majuto amachoweza kukifanya. Lakini ukiachana na hapo tu, King Majuto alikuwa ni msanii ambaye anapendwa na kila mtu. Kuanzia dini yake alikuwa akiipenda na kuiheshimu dini yake, lakini pia alikuwa akiipenda kazi yake kwa namna moja ama nyingine, na ameonyesha mchango mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie, na amewatoa wengi sana ambao pengine bila yeye tusingewajua, na tumeona kwamba baada ya yeye kuporomoka tu kuweza kufariki na wasanii wale wamepotea kabisa. Kwa mfano mama mmoja ambaye tunamuona hapo katika screen, huyo ni mama ambaye alikuwa pamoja sana na Mzee Majuto tokea Mzee Majuto anaanza sanaa, tokea Majuto anakuwa kisanaa, Majuto alikuwa akimbeba huyo mama mpaka kufikia wakati Mzee Majuto ameweza kufariki. Huyo mama ameonekana naye kuporomoka, kutokuonekana kabisa katika sanaa. Na imekuwa ni kawaida sana ya wasanii wakubwa kama vile wakina King Majuto kuweza kufanya movie zikawa kubwa, lakini hakupata pongezi zake. Lakini mwaka fulani Majuto aliweza kuachia movie ambayo iliweza kumpatia umaarufu na kuweza kupata.
Na kuweza kupata tunzo ambayo hiyo ndio ilikuwa tunzo yake ya kwanza kabisa Mzee Majuto kuweza kupata, na nafikiri kwa sasa hivi itakuwa ni historia kwa familia yake, lakini pia nafikiri itakuwa ni kama rekodi nzuri kwa familia yake na wajukuu ambao watakaofuata kuhusiana na tuzo hiyo ambayo Majuto ameweza kuipata. Lakini pia hakuishia hapo, Mzee Majuto alipambania uzee wake kwa hali na mali, na mwisho wa siku alifanikiwa kwenda katika jiji la Waarabu Maka na kwenda kuhiji, na mwisho wa siku rasmi akaongezewa jina la kuwa Alhaji King Majuto. Na hapo ndipo Majuto ambako mara tu baada ya kurudi alibadilisha baadhi ya miondoko ya movie zake na kubaki katika miondoko ya kidini zaidi. Lakini kuna mwaka ambao ilikuwa ni 2018, mwaka ambao kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea ulikuwa ni mwezi wa majozi sana kwa Watanzania, kwa sababu ndipo mwaka ambao Mzee Majuto alipoanza kuugua, na aliugua sana na mpaka kupelekea Watanzania wengi kuweza kumchulia na kusema kwamba Majuto amekufa na vitu vingine kama hivyo, hili hali ya kuwa alikuwa hai. Na ukisikiliza voice yake ya mwisho kwangu, ambayo ilikuwa voice ya majozi sana, pale ambako aliweza kukataa kifo na kusema kwamba yeye hakufa, yuko hai. La Watanzania wanaomuombea yeye kufa, kufa ni kwa kila mtu, hadi yake itakapofika kila mtu atatangulia mbele ya akhera kwa Mwenyezi Mungu. Happy birthday Alhaji Sheikh Mufti King Majuto. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, lakini pia tumuombee Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampunguzie kila mabaya aliyokuwa nayo Alhaji wetu King Majuto. Tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Usisahau kubonyeza neno subscribers lililo chini ya video yako ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Happy birthday Majuto.